Africans influencer naweza kusema, ama katika kundi hilo Master wewe haupo?
Ah, mimi sio influencer.
Wewe sio influencer.
Mimi ni mwanasoka tu yani. Mimi ni mdau wa mpira, sio influencer. Influencer ni wale wanaopigana pigana wenyewe kwa wenyewe, wanaombana hela na nini, wanadhulumiana, wale ndio influencer, wale watu wa njaa. Lakini sisi watu ambao tunapenda mpira hatupo kwenye hizo category za influencer.
Ndio.
Yeah.
Dada, nakupigia sasa hivi nafanya interview hapa, nikimaliza nakupigia.
Sisi kama Yanga tuna mvutano mashabiki kama mashabiki, masuala ya 10% na Simba nao naona kocha wao ameingia, kocha vikombe. Kwa hiyo leo tukaanza popote, sababu tunajenga tubomoe, tunajenga. Kwa hiyo tutakaloanza nalo fresh.
Mimi naona kwanza tuanze na timu yako mwenyewe, timu pendwa, timu yako Young Africans. Hivi sasa tunaona hali si shwari kwa baadhi ya mashabiki kukiwa kuna mvutano, wengine wameenda mbali zaidi. Shabiki ambaye aliwahi kuwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, hapa namzungumzia Nabii Meja ambaye ameweza kuhamia katika timu yenu, hivi sasa hamumuhitaji, wanamtimua arudi kule ambapo alipotokea. Kwako wewe hili ambalo linaendelea kwa hivi sasa una maoni gani?
Unajua sosi ya ile game sio hii milioni 20 ambayo watu wanaigombania. Sosi kubwa au yani mwanzo wa kucheza ile game ili kuweza kutengeneza umoja na kuweza kufanya mashabiki wawe karibu zaidi, wasisahau masuala ya kimichezo, unaelewa. Lakini limekuja kuibuka hili lingine jipya la masuala ya kifedha. Unajua ni tamaa tu za baadhi ya watu na kuweka ubinafsi kwenye masuala ya kimpira, lakini nadhani ni masuala madogo sana ambayo yalikuwa ya kuelewana wenyewe kwa wenyewe yakaisha, kama alivyofanya mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba amechukua ile milioni 20 pale pale, hata masaa 2 hayakuisha, akagawana pasupasu, kila mtu akaondoka kivyake. Sisi bwana, zikaingia tamaa, mara huyu amechukua kiasi fulani, wataka hela nyingi, na hivyo hivyo. Hili ndio tatizo la kuwa mashabiki ambao wanategemea sana kwenye ile suala la nini la mpira, hawana vyanzo vingine vya kimapato, na ndio maana unawaona kila siku wao wako na viongozi walipo nao wanawafuatafuata na nini, ili mradi wapate kile kiasi ambacho wanatoa kama nini, kama ile shamla shamla au kama ofa tuseme, sijui. Kwa hiyo wale wanapenda sana ile ambayo viongozi wanatoa, labda kama marupurupu na vitu vingine, wawe wanakula kuliko kutegemea vyanzo vyao vya kimapato. So hii haitakiwi. Mimi natushauri viongozi au watu wa mpira wafanye mpira, lakini wawe na vitu vingine vya kufanya nyuma, yaani wasitegemee tu kuwafuata viongozi wa mpira wawape hela kwa ajili ya kuendesha maisha yao. Hii italeta ugomvi baadaye, na ndio maana naona vitu kama hivyo haviishi. Kila siku huyu anaongea hili, mara hatumtaki Meja, mara huyo Godi Yanga kafanyaje, mara huku, yani ugomvi unakuwa hauishi. Sasa ishu kama hiyo haitakiwi. Kila mtu afanye mambo ambayo yanafaa kwenye mpira. Tukutane kwenye mpira tu, tubishane mpira, tuzungumze mpira, yaishe kwenye mpira. Lakini masuala ya kimapato haya, kama kuna chochote kimetolewa, basi tugawane kwa haki, kila mmoja apate, usiwe na huyu amezidi huyu amenini. Hii haitakiwi kwenye mpira.
Master, hilo umeliweka sawa kwa upande wako na maoni yako yaheshimiwe. Upo tayari Meja arudi katika timu yake ya zamani?
Kwenye timu yake ya zamani ambayo ni Simba. Simba sasa amesema ashahama, amekuja kwenye klabu yetu, aje huku. Sisi mpira tunampokea mtu yoyote. Kama Meja ameamua kuja Yanga, aje kwenye klabu yetu ya Yanga, tushabikie kwa pamoja, tuzunike kwa pamoja, tukifungwa ya. Kwa hiyo sisi tunamkaribisha. Ambaye anamtoa Meja kwenye klabu yetu, sio mwanasoka wala sio mwanamichezo. Hata yule anayemtoa kuna siku atakuja kuudhika, atakuja kukasirika, atakuja kuacha mpira, naye atakuja kumlazimisha. Hakuna kumlazimisha, kila mtu ana maoni yake, na kama ameamua kuja kwenye klabu yetu abaki kwenye klabu yetu. So vyovyote itakavyokuwa, lakini mimi naona hakuna haja ya kumtoa mtu kwenye timu, kwa sababu timu sio kwamba labda eti unarithishwa, ni mapenzi yako binafsi mwenyewe kwamba nimeamua kupenda klabu ya Yanga au nimeamua kupenda Simba au Azam, Singida na klabu nyingine yoyote. So kama Meja ameamua kuja kwenye klabu yetu ya Yanga, basi abaki Yanga.
Tunaelekea katika dirisha dogo la usajili, mambo ni mengi kweli kweli, na taarifa zinasema ama tetesi zinasema kwamba pengine viongozi wa Young Africans Moussa Balla Conte anaweza akatolewa kwa mkopo katika timu yoyote ile ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia Singida.
Singida. Anatolewa kwa mkopo kwenda Singida.
Eh,
Haya ndo madhara ya usajili wa wachezaji kwa kutegemea hawa tunaita Hawa wanaosajili wachezaji kwa kuwategemea Simba. Unajua Simba ndio ambao walikuwa na wamesema wanamtaka Musa Balla Conte. Sisi tukaingia kichwa kichwa baada ya kusikia kwamba Simba wanamtaka mchezaji ni mzuri na vitu vingine vya namna hiyo. Kumbe Simba walikuwa ni kama wanafanya tu vile ni kama kutustua sisi, lakini Balla Conte kiuhalisia kuwa mchezaji mzuri, na ndio maana tumemsajili kwa hela nyingi sana, na mwisho wa siku tunajuta, tunamtoka mkopo anaelekea huko Singida. So ni hasara kama hasara zingine. Siku nyingine tujifunze mpira, tujifunze tuwe na watu ambao wana scout vizuri wachezaji, unaelewa. Tukiwa na mascouting wazuri tutasajili wachezaji wazuri. Kama mascout hutegemea Simba, kila siku tunakuwa tunasajili wachezaji wamalize msimu wanaondoka, kama ilivyo kwa kina nani hawa, alikuja Chama msimu mmoja akaondoka, alikuja kina Mkude akaondoka. Tunasajili kwa miemko bila kuangalia quality au bila kuangalia mwendelezo wa mchezaji ambao kule alikotoka amecheza vipi na vitu vingine vya namna hiyo. Tunategemea sana klabu ya Simba, wao ndio waone mchezaji afu sisi tuingilie kati lile dili tupate kumsajili. Kwa hiyo hiyo itakuja kutuletea madhara makubwa tofauti na hiyo ya Musa Balla Conte ambaye tumemsajili kwa hela nyingi sana sana, lakini mwisho wa siku hajacheza hata dakika 90 hata game moja, anacheza kidogo mpira unaisha au labda anaingia sabu hivyo. Kwa hiyo ni kwamba tulikurupuka kwa Musa Balla Conte, tujifunze next time tusajili wenyewe kwa wachezaji wazuri ambao watakuja kutusaidia kwenye klabu yetu ya Yanga.
Usajili wa msimu huu mlifanikiwa ama mmefanikiwa?
Usajili wa msimu huu hatujafanikiwa. Yaani ukiangalia squad ya klabu ya Yanga, wachezaji ambao wanafanya vizuri msimu huu wote ni msimu ambao tulikuwa nao toka msimu ya nyuma. Akina Diarra anafanya vizuri, tulikuwa naye muda mrefu. Wakina Pacome tulikuwa nao muda mrefu, unaelewa. Wakina Mudathir ndio wachezaji ambao wanafanya vizuri, wakina Dickson Job, wakina Bacca, hao ndio wanafanya vizuri. Usajili mpya hakuna ambaye anafanya vizuri. Huyo nani mwenyewe huyo Boyeli anasema magoli mawili, hafanyi chochote kinachoeleweka. Kina Balla Conte ndo kama hivyo. Wachezaji kibao tumewasajili sio chini ya 8 mpaka 10, lakini hawaeleweki. Ndio maana nakwambia, narudia pale pale, ili tuweze kusajili vizuri, tusiwe na siasa siasa za kimpira kwamba huyu ni mzuri ni mzuri. No, tuingie kabisa sokoni, tutafute wachezaji ambao wenye quality, tuwasajili vizuri ambao watakuja kuisaidia klabu yetu. Tusisajili kwa miemko kwamba kwa sababu huyu alitakiwa na Simba tukamchukua hivyo hivyo tuwakomoe Simba, ile inakuja kuleta madhara. Ndio kama hivi yani, usajili wa msimu huu ambaye anafanya vizuri ameingia kwenye kikosi, sidhani kama anafika wawili au watatu, unaelewa. Kwa hiyo bado hatujasajili vizuri msimu huu.
Allan Okello kutokea pale Vipers ya Uganda anahusishwa na Young Africans. Unaona endapo viongozi wakifanikiwa kumsajili anaweza kuja kuisaidia Young Africans katika michuano ya kimataifa.
Okello Mali kama ikitokea kweli tumempata, anaweza akatusaidia sana kwenye klabu yetu, kwa sababu ni mtu ambaye ana spidi, ni mtu ambaye analijua goli, ni mtu ambaye kiukweli mpira anauweza. So kama tutafanikiwa kumpata Okello atatusaidia sana kwenye klabu yetu. Lakini pia Okello kwa tetesi ambazo nazifahamu mimi, alianza kuhitajika na Simba. Sasa sijajua kama atachagua kwenda klabu ya Simba au atakuja kwenye klabu yetu. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri sana kiufupi, kama itakuwa kweli atakuja kwenye klabu yetu atatusaidia.
Wekundu wa Msimbazi Simba bwana, siku ya jana mwalimu wao ameweza kutua na ameweza.